Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Thanks God kwa kuweza kutufikisha tena siku nyingine hii hapa ya Jumatano tarehe 16 mwezi huu hapa, mpenzi mtazamaji, wa kwanza mwaka 2019. Tunakutana tena hapa katika dawati letu zuri ambapo mi huwa nakusogezea vichwa vya habari vinavyojitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika vichwa hivi hapa vya habari na kama wewe ndio siku ya kwanza leo unaingia katika channel yako hii hapa nzuri kabisa, basi nikupe maelekezo kidogo kuweza kusubscribe channel yako hii hapa. Kuna neno zuri hapa hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na usiache kubonyeza alama hii hapo ya kengele, kwa sababu alama kengele hii hapo itakuwa na kushtua endapo tayari nitakuwa nimeshatumbukiza magazeti haya hapa, basi yanakuwa nakupa taarifa, basi na moja kwa moja wewe unaanza kupata vichwa hivi hapa vya habari ambavyo vimejitokeza katika magazeti yetu nchini kwetu Tanzania. Kama kawaida, mimi huwa naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku. Oga sio mengi sana, basi mimi nacheza nayo haya mapema, tunamalizana nayo mapema kabisa, afu tunaingia magazeti yale ya hard news, mpenzi mtazamaji. Ehe, kama unavyoona hapo, basi tunaanza na gazeti hili hapa la udaku. Gazeti la udaku, mpenzi mtazamaji, ni Risasi. Risasi linakwambia ufisadi wa mamilioni ya fedha, vigogo wanne TFDA kizimbani. Wanakwambia shambulio la kigaidi Kenya sababu yatajwa, Alshababu wakili kufanya yao. Habari ya kutisha ya kusikitisha ambayo imewatokea wenzetu wa Kenya huko. Wanakwambia skendo ya Wolper kuadia dogo janja Uwoya panic. Anakwambia Wolper ongea na Risasi amwaga mboga. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Idris adaiwa kujiweka kwa Hamisa Mobetto. Wanakuambia tukio la kuagwa mama aliyeuawa na house boy ni simanzi tupu. Pia anakuambia skendo ya video chafu na mchumba wake Basata Harmonize atakiona. TCRA nao kula naye sahani moja. Habari hapo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 6. Gazeti la Dimba wanakuambia pound kama 300,000 kwa wiki inamsubiri De Gea. Anakuambia Simba yaivamia AS Vita kimafia, Kagere asema ni weupe. Pia anakuambia Yanga yataka kombe lao ligi kuu, wanakuambia ila Makambo apeleka kilio 3-1 Mwadui. Tunakwambia Okwi ataja mikakati ya kuiua AS Vita. Anakuambia Samatta atengewa bilioni 38 England. Unakwambia uchaguzi Yanga sarakasi tupu. Unakwambia Simba chunga nyota hawa kwa AS Vita. Sawa. Gazeti la Dimba anakuambia bye bye, anakuambia Petr Cech athibitisha kustaafu soka mwisho wa msimu huu. Wanakuambia Mourinho akaribishwa La Liga. Haya basi, magazeti ya michezo ndo haya hapo, mpenzi mtazamaji, mimi namalizana nao kwa staili hapo. Basi tuingie katika magazeti haya hapa ya Head News. Tuanza na gazeti hili hapa la La Jiji, wanakuambia Airtel kuilipa Tanzania bilioni 1 kila mwezi kwa miaka 5. Wanakuambia hesabu, anakuambia HESLB yaamuru wanufaikaji kurejesha bilioni 291. Wanakuambia serikali yaihamishia Benki M Tanzania PLC kwenda Azania Bank Limited. Pia anakuambia JPM vijiji vilivyopo ndani ya hifadhi visiondolewe kabisa. Ukurasa wa 8 unaweza kuikuta hii hapa habari. Gazeti hili hapa la Fahari Letu anakuambia Tundu Lissu aanza kazi ya kuisaliti nchi barani Ulaya. Anakuambia bilioni 2 za wazungu za mtoa roho, atekeleza agizo, ajidhalilisha kuzungumza uongo shambulio lake. Sawa, anakuambia serikali kupata zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa mwaka kutoka Airtel. Habari njema kabisa hii hapa. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Ndemela kuanza majaribio leo. Wanakuambia mchakato mpya uchaguzi Yanga baada ya wiki moja. Gazeti la Mtanzania wenyewe wanakuambia spika anasema tumesitisha kufanya kazi na CAG. Anakuambia ugaidi tena Kenya, kama unavyoona hapo, habari ya kusikitisha kilichotokea huko Kenya, wanakuambia ni ugaidi. Wanakuambia wavamizi waliingia na magari madogo, wawili wakaanza kumimina risasi, polisi wasema ni shambulio la kigaidi, Alshababu wadai wamehusika. Ehe.
Sawa. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanasema kwamba siasa Jumatano, wapinzani kuweka mikakati kupinga muswada wa vyama vya siasa. Wanakuambia ripoti maalum jinsi bidhaa zilizotupwa dampo zinavyorudishwa sokoni jijini Dar es Salaam. Hapo wanakuambia panga pangua ya kamati za bunge, mwili wa mstaafu bandari waagwa na wenzake wasimulia. Wanakuambia miundombinu chakavu inavyopoteza mabilioni katika sekta ya maji. Pia wanasema Chadema yatoa neno ujumbe wa Nyalandu. Wanakuambia Alshababu wafanya shambulizi Nairobi, ukurasa wa 33 inapatikana hii hapo habari. Pichani inaonekana hapa bosi wa Airtel akisaini mkataba wa mnono na serikali ya Tanzania. Wanakuambia wanasheria wafunguka uchaguzi Yanga. Sawa. Tuna katika gazeti la Raia Mwema wanakuambia Tanzania mpya, Afrika za zamani tusijisahihishe kwa kukosea. Katika ukimya wanakuambia ukimya wa Ayesha Muammar Gaddafi kwa manufaa ya nani? Pia wanakuambia uamuzi wanakuambia barabara hifadhi ya Mikumi, anakuambia uamuzi wa Nyerere mzigo kwa Magufuli. Ofisi ya DPP yadaiwa kumnyanyasa mjane. Anakuambia amri ya mahakama polisi yagonga ukuta, wakandarasi wanolewa CRB. Pia anakuambia kama siasa ni mchezo mchafu, vipi tumeridhia kuchafuka? Haya, ukurasa wa nyuma nakwambia mke wa rais ajitosa sokomoko la mgombea mkwe wa gavana. Wanakuambia ushindani wa Simba Queens kwa Yanga Princess si issue bali. Hebu endelea na hiyo hapo habari, mpenzi mtazamaji. Tuingie katika gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanatupasha vipi leo Jumatano? Nipashe wanatupasha wanakuambia DCI aliye upungufu mkubwa wa askari polisi. Wanakuambia BOT ya wabana wamiliki Benki M yawapa siku 7 kulipa madeni. Kampuni maarufu ya African Real Sumaria anakuambia Gachuma Ramesh Patel zatajwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia bosi TANAPA aibiwa bilioni 9 guest house, shambulio mabomu la tikisa Nairobi. Pia nakwambia marehemu amuuzia marehemu kiwanja. Marehemu amuuzia marehemu kiwanja. Ukurasa wa pili, hebu ingia cheki habari. Wanakwambia Mwakyembe abanwa jimboni na wapiga kura. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma wanakwambia Dege ajiandaa kusaini mkataba. Wanakwambia hatima uchaguzi Yanga wiki ijayo, waliofungua kesi mahakamani wakubali kuzifuta. Kasoro kufanyiwa kazi TFF au Sevens Simba tutapaki tena. Basi gazeti la Uhuru, mpenzi mtazamaji, wanakuambia msako wa bodi ya mikopo wazaa bilioni 94 kwa miezi 6. CCM yaja kipengine kuvuna wanachama. Wanakuambia faida kibao, maridhiano mkataba Airtel pamoja na serikali, mabilioni yake kwa mwaka yatosha kujenga madarasa 200,000 ya sekondari. Mpenzi mtazamaji, ni hela ndefu tu hapa. Anakuambia serikali yatoa siku 7 kwa kivigogo Benki M. Anakuambia joto kali zaidi mwezi ujao. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika gazeti la Uhuru kwa nyuma anakuambia Makambo akwepa rungu, Manji bado atawala uchaguzi Yanga. Wanakuambia usiyoyajua kuhusu Simba pamoja na Vita AS Vita. Basi ndo hayo, anakuambia mama awabariki Diamond pamoja na Tanasha. Ukurasa wa 30 unaweza kuikuta hii hapo habari. Habari Leo anakuambia Magufuli ashinda tuzo ya uongozi katika siasa Afrika. JPM anakuambia vijiji 366 kwenye hifadhi visiondolewe. Benki M ya mezwa na Azania. Wanakuambia hapa bodi ya mikopo ya kusanya bilioni 94 kwa miezi 6. Wanachama Yanga wafuta kesi. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma gazeti la Habari Leo wanakuambia Serena ang'ara Australian Open, wanakuambia Yanga yafuta kesi Azam Ruvu Shooting uwanjani leo. Simba Sport Club watuma mashushushu Kongo. Sawa, tuingie katika gazeti hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Bank M yahamishiwa Azania, anakuambia vyama vichanga vyaibua mauzauza, anakuambia mapya yaibuka uchaguzi Yanga. Hapo anakuambia CAG kung'oka, anakuambia Zitto afichua siri, abakiza siku 5 kuhojiwa na kamati ya bunge. Anakuambia sheria iliyoharibu mashamba ya Mbowe kufutwa.
Wanakuambia bosi TANAPA apigwa milioni 9 gesti ya shilingi 20,000. Anakuambia rais wangu mdhaifu wa bunge ni ulevu. Udhaifu wa bunge ni ulevi. Ukurasa wa 13 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma, Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia mapya yaibuka uchaguzi Yanga, waliofungua kesi wabainika, mamluki. Kombe la Sport Pesa mubashara ndani ya DStv. Simba Yanga yaonywa vikosi B. Tunamaliza na gazeti la Tanzanite hapa nakuambia uamuzi mgumu, JPM asitisha, azuia mpango wa kuviondoa vijiji 366 maeneo ya hifadhi, aagiza virasimishwe, wakulima wafugaji wa ula. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari, unakuambia siri ya Lissu kuchafua serikali ya JPM yavuja anzia Uingereza. Magufuli aweka historia ya utiaji saini ya serikali pamoja na Airtel. Kwa nyuma hapa nakwambia TFF yatoa tamko ya uchaguzi Yanga, mgogoro waisha, uchaguzi sasa ni rasmi. Anakwambia Oku yatangaza vita kimataifa. Mpenzi mtazamaji, hao ndio magazeti tuliokuandalia siku ya leo Jumatano ya tarehe 16 mwezi wa kwanza. Katika ishu hapa JPM asitisha vijiji 366 visichome moto, visitolewe katika hifadhi, basi pamoja na wakulima wafugaji wasifukuzwe. Basi unaweza kuzipata hizo clip. Unaweza kupata clip hapo, kuna clip hapo nimekuwekea. Unaweza kupata hotuba hii hapa pamoja na hapo hotuba ya Rais Magufuli akitia sahihi pamoja na Airtel. Basi hotuba hizi hapo nimekuwekea kama ulipita siku ya jana. Basi hotuba hizi hapo nimekuwekea mpenzi mtazamaji, na kinachoendelea huko nchini Kenya kuhusu maishu ya magaidi, basi unaweza ukabonyeza hizi hapo clip na ukaendelea kupata taarifa zaidi. Mpenzi mtazamaji, tukutane kesho asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.